E bwana, kuelekea mechi ya Yanga na Ahly leo kwenye uwanja Benjamin William Mkapa. Yes, ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi na wadau pamoja na mashabiki wa soka ambao wanafuatilia zaidi mpira na kusupport timu hii ya Dar es Salaam Young Africans. Leo ndo leo bana, leo ni mechi kubwa sana ambayo inakwenda kuchezwa dhidi ya Yanga pamoja na mabingwa wa mara zote ama mara nyingi zaidi. Hapa nazungumzia Al Ahly ambao tayari wako Tanzania, na leo majira saa 1 za jioni tutakwenda kushuhudia mpira kabumbu kandanda likicheza pale Benjamin Mkapa bila shida kabisa. Yes, Dar es Salaam Young Africans leo hii wameweza kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mechi hiyo ambayo itakwenda kuchezwa leo, na tumeona wachezaji wako fiti. Kocha pia aliweza kuzungumza na kusema wachezaji wake wako vizuri, kwa hivyo wako tayari kwa lolote na wanasubiri tu leo kwenda kuonesha nini ambacho wana uwezo wa kukifanya. Yes, kupitia peji ya Yanga wameweza kuposti wachezaji wameweza kuposti wakiwa kwenye uwanja wa mazoezini na kuandika tuko tayari na mchezo wa leo dhidi ya Al Ahly. Yes, comment ni nyingi sana, nitakwenda kusoma comment za mashabiki wa Yanga wanasema nini na vitu kama hivyo. Huyu anasema nimemuona Diarra, inshallah tutashinda, kila laheri timu ya wananchi. Anasema kesho mauaji. Anasema last week wengine hatukuongea sana, kesho ndo mtajua hadi Kifilipino tuna type. Anasema da, niliwamisi sana makamanda wetu. Anasema tunawaamini ingawa mchezo utakuwa wa techniques kali, but jitahidini sana. Yes, hizo ni comment. Anasema hizi picha tulizimisi. Anasema tunaomba kesho Mwamnyeto waanze jamani, mie Job sijawahi kumwelewa, afu Walabu warefu na ni wazuri kwa vichwa, but Job mfupi, mipira ya juu kwake shida. At least Bakari Nondo. Mwamnyeto anasema kesho tunacheza mpira wetu wote kabisa, tunacheza hadi mwisho. Anasema inshallah na ikawa heri kwetu sisi, kila la heri, Mungu atujalie ushindi. Nasema naamini sana chama langu kesho, be no point of return, kwa Al Ahly lazima afe. Yes, hizo ni comment za baadhi ya mashabiki wakitakia heri klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye mechi yao ambayo ni mechi muhimu zaidi kwa sababu mechi ya kwanza walipoteza pointi 3 kule nchini Algeria dhidi ya CR Belouizdad, lakini mechi ya leo wanahitaji hizo pointi kusudi. Ndani ya grupu ni Yanga pekee ndio ana sifuri kabisa, hana pointi yoyote ile, lakini wengine wote Al Ahly, Belouizdad, Medeama wote wana pointi 3, wameweza kushinda mechi zao. Yanga anahitaji zaidi kushinda mechi hii kusudi kujiweka kwenye mazingira mazuri. Kushindwa kupata pointi 3 leo itamfanya kuwa kwenye mazingira magumu zaidi, kwa sababu ndiye atakuwa wa mwisho kwenye group na atakuwa nyuma kwa pointi 6 kwa kupoteza mechi 2, kitu ambacho ni kibaya zaidi na itavunja ile morali ya kutafuta ama kusonga zaidi kwenda mbele, kwa sababu ukipoteza mechi ya leo basi uwezekano unakuwa ni mdogo zaidi kwako. Sijui kitokee nini, lakini inakuwa ni hivyo, inakuwa ni ngumu zaidi. Yes, hayo ndio mazoezi ya Dar es Salaam Young Africans. Yes, unaweza kutia comment yako hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu kwenye kila hatua ambayo tunaipiga. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Asante, uwe na wakati mwema.